Bring you greetings from your brothers and sisters in Elverson, Pennsylvania, United States.
Kuna ndugu zako kule Pennsylvania, kule Marekani,
As Brother Rich said, they have been praying for us, and
na kama vile mchungaji Rich alivyosema, wanatuombea
they've been praying for you.
na pia wanakuombea,
And I know that you've been praying for us as well.
na pia vile vile najua wewe umekuwa ukituombea.
The combined prayers of the people of North America and Africa
Kwa hivyo tukiunganisha maombi ya wale wanaotuombea kule Marekani wa kaskazini na hapa Afrika,
have sustained us and will sustain us
na hayo maombi yatatutunza na kutuwezesha
through this conference.
kupitia kipindi chote cha kongamano hili.
Much has been said about prayer this morning,
Mengi yamezungumzwa kuhusu maombi asubuhi ya leo,
but it can be said that prayer is the forerunner of God's mercy.
na wakati mwingine pia tunaweza tukasema kwamba maombi ni matokeo ya huruma za Mungu.
That was never more evident than in our trip yesterday
Katika safari yetu jana
from Dar es Salaam to Morogoro,
kule tulikotoka mpaka hapa Morogoro,
following Pastor Ayub.
na tukiwa pamoja na Askofu Ayubu,
May Jesus be praised.
Bwana na asifiwe tu, ni safari kweli.
As we begin, I'll first say that I am unworthy to provide the opening introduction to the book of Romans.
Wakati mwingine huwa nasema kwamba sistahili kuwa mtangulizi wa kuleta utangulizi katika kitabu cha Warumi.
This book is key and central to understanding
Kitabu hichi ni ufunguo tena ni msingi katika kuelewa
the entirety of Scripture,
maandiko yote kwa ujumla,
which makes it all the more important for you as pastors
na ili linakufanya uone kwamba ni kitabu cha muhimu sana kwako kama mchungaji,
to study and to learn in leading your flocks.
na ni muhimu kujifunza na pia vile vile kuchambua kitabu hichi ili upate uwezo wa kuongoza washirika wako. Wangapi wanatusikia vizuri? Tuendelee au tusubiri? Wanatupata? Walio kule nyuma mnatupata? Those who are from far, are you hearing us?
Okay. I'm going to ask Daniel to read the introduction to Romans chapter 1, verses 1 to 17.
Basi nitamwomba mkalimani wangu Daniel atusomee kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Tasoma kwa Kiswahili. Maandiko yanasema, Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, alihubiri Injili ya Mungu ambaye Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye mlipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule kwa ajili ya jina lake, ambao katika yeye ninyi mmekuwa Wateule wa Yesu Kristo, wowote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kuwa imani yenu imehubiriwa katika dunia nzima. Maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibuni, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara, yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mahitaji yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia kama Wayunani, nawiwa kama nilivyo nayo katika mataifa yote wengine, nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
As we begin the study of this book,
Tunapoanza kujifunza kitabu hichi,
it is important to give you some background information about the book of Romans.
ni muhimu sana upate mazingira ambayo kitabu hichi kiliandikwa.
Romans was written by Paul
Kitabu hichi kiliandikwa na Mtume Paulo
around 58 AD from Corinth, Greece.
katika mwaka wa 58 baada ya Kristo akiwa Korintho,
This was just before he traveled to Jerusalem and was arrested.
ili kabla hajasafiri kwenda kule Yerusalemu na kukamatwa.
The book of Romans is an expression of Paul's mature theology.
Na kitabu hichi kinadhihirisha ukomavu wa Paulo katika masuala ya theolojia,
It was written to fully explain the gospel.
na iliandikwa ili liweze kutoa mafafanuzi makubwa kuhusu Injili.
It was written to a church that the Apostle Paul did not start,
Na Paulo aliandikia kanisa ambalo hakulianzisha mwenyewe,
nor had he yet visited it.
na pia bado alikuwa hajalitembelea lile kanisa tangu kuanzishwa kwake.
So although he had friends in Rome,
Japo alikuwa na marafiki kule Rumi,
most of his audience had not been taught by Paul.
wengi waliokuwepo kule walikuwa hawajawahi kufundishwa na Paulo.
This letter to the Romans
Waraka huu kwa Warumi
is written in the form of a logical argument,
limeandikwa katika ushahidi wa kutoa uteteaji,
with each point building on the one before it.
kwa kila kipengele kikitegemeana na kipengele kingine.
Understanding the context of each section
Kuelewa muktadha wa kila kipande
is very important
ni muhimu sana
for understanding
ili kujenga uelewa
Paul's thought.
mawazo ya Mtume Paulo.
Always be careful when you read the Bible,
Kila wakati inakupasa kuwa makini unaposoma Biblia,
especially this book of Romans,
Na zaidi kitabu hichi cha Warumi.
Be familiar to read the earlier sections.
Lazima uwe mtu ambaye unafahamu na pia uweze kuelewa vipande mbalimbali,
This is the form of teaching that Paul took
maana hayo ni mfumo aliyotumia Mtume Paulo katika kufundisha
when he was engaged in church planting.
kila wakati aliposafiri katika kuanzisha makanisa mapya.
His regular use of rhetorical questions
Kila wakati alitumia maswali ambayo
shows that he was familiar
yanaonyesha wazi kwamba alikuwa na uelewa wa kutosha,
with the objections and wrong interpretations
na alikuwa na uelewa wa kutosha kuhusu tafsiri zisizokuwa sahihi
that new converts to the faith would raise.
ambayo kwa mara nyingi angejenga maswali ya wale ambao waliokoka hivi karibuni.
Paul builds his entire argument
Paulo anajenga hoja yake
in the book of Romans
katika kitabu cha Warumi,
upon the foundation of the disastrous effects
na anajenga katika msingi wa mambo ya matukio yaliyotokea,
of man's fall into sin.
na swa katika anguko la mwanadamu katika dhambi,
He begins with what all men know about God
na anaanza kwa kutambulisha yale yote ambayo wanadamu wanayajua kuhusu Mungu
and how all men suppress the knowledge,
na jinsi wanadamu wote wanavyopokea maarifa
choosing to go their own way instead.
na wakichagua kufuata njia zao wenyewe wakiacha yaliyo kweli.
This is the necessary starting point
Na hapa ndio mahali pa muhimu sana pa kuanzia
for anyone who would come to salvation.
kwa kila mmoja ambaye atakuwa amepata wokovu.
This is the information Paul considered necessary
Na taarifa hizi ndio Paulo anachukulia kuwa ni muhimu sana,
for a proper understanding of the gospel.
kwa maana ndio inatupa ufahamu na uelewa kutosha kuhusu Injili.
Sometimes we want to simplify the gospel,
Wakati mwingine tunataka kufanya Injili kuwa nyepesi sana.
to make it easy to understand.
Yaani mara nyingine tunataka kufanya Injili kuwa laini sana kueleweka.
But the gospel is built on many important concepts,
Lakini cha ajabu ni kwamba Injili hujengwa katika ufahamu fulani
which must be explained for proper understanding
ambao ni lazima yafafanuliwe ili watu wapate kuelewa
and Christian maturity.
na pia kukuza watu wafikie ukomavu.
In Romans, Paul, the former Pharisee,
Katika Rumi, yule Paulo ambaye alikuwa mfarisayo wa zamani kabla hajaokoka,
writes to defend the gospel of grace.
anaandika ili kutetea Injili ya neema.
For our conference, we will only read, or we will only teach from Romans chapters 1 to 8.
Na katika kipindi chetu cha kongamano hili tutasoma tu sura ya kwanza mpaka wa 8.
But throughout the book of Romans,
Lakini katika kitabu chote,
in chapters 1 to 5,
katika sura ya kwanza mpaka sura ya 5,
Paul tells us of God's work for us.
Paulo anadhihirisha kazi ya Mungu kwa ajili yetu.
In chapters 6, 7, and 8,
Katika sura ya 6, 7 na 8,
Paul tells us of God's work in us.
Paulo anatuonyesha kazi ya Mungu inayoendelea ndani yetu.
In chapters 9, 10, and 11,
Sura ya 9, 10 na 11,
Paul tells us of God's work to unite us.
Paulo anatuonyesha kazi ya Mungu inavyoweza kutuunganisha.
And in chapters 12 through 16,
Na kuanzia sura ya 12 hadi 16,
Paul tells us of God's work through us.
Paulo anatuonyesha kazi ya Mungu inayotendeka kutupitia sisi.
We'll now turn our attention to the beginning of the book of Romans.
Basi tugeukie katika mwanzo wa kitabu hichi cha Warumi.
The major theme will be grace versus work.
Maudhui Ya kitabu hichi ni imani ukilinganisha na matendo.
Paul begins his letter
Paulo anaanza waraka huu
by speaking of righteousness,
kwa kuongea kuhusu haki.
that is, being right and doing right
Manake ni kuwa na msimamo sahihi na kufanya yale yanayostahili
in one's nature, motivation, attitudes, and actions.
katika asili ya mtu, tabia ya mtu na pia vile vile katika nia ya mtu.
Romans speaks of two kinds of righteousness.
Kitabu hichi kinazungumzia aina mbili za haki,
There is the righteousness of God,
kwamba kuna haki ya Mungu
and there is the righteousness of works.
na pia kuna haki inayoonekana inakuja kwa matendo ya watu.
The first is true.
La kwanza ni sahihi kwa maana ya haki ya Mungu,
The second is false.
lakini haki inayotokana na matendo ya watu sio sahihi.
First, let us look at the righteousness of God.
Hebu kwanza tuangalie haki ya Mungu.
For in the gospel, the righteousness of God is revealed
Kwa maana katika Injili haki ya Mungu imedhihirishwa
from faith for faith.
kutoka imani hadi imani,
As it is written,
kama ilivyoandikwa
the righteous will live by faith.
kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
That can be found in verse 17
Na hilo linapatikana katika mstari wa 17
of chapter 1.
katika sura ya kwanza.
The righteousness of God,
Haki ya Mungu
perfect righteousness,
ni haki iliyokamilika,
is the only source of peace
ndiyo chanzo tu cha amani
with a holy God.
ambayo inaweza kuunganisha mwanadamu na Mungu.
This righteousness finds its source
Na haki hii hutoka au asili yake
in God's grace
ni katika neema ya Mungu
and is received by faith.
na inapokelewa kwa njia ya imani.
Let's define the word grace.
Hebu basi tutoe fafanuzi kuhusu neno neema.
It means unmerited or undeserved favor.
Neema manake ni kibali anachopata mtu pasipo kuitendea kazi.
It means that man cannot earn his righteousness.
Manake ni kwamba mwanadamu awaye yote hawezi kufikia haki ya Mungu.
Grace is given freely
Na neema hutolewa bure
as a gift from God
kama zawadi kutoka kwa Mungu
through faith in Jesus Christ.
kwa njia ya imani katika Yesu Kristo.
That is the righteousness of God.
Hiyo ndiyo haki ya Mungu.
But let's look at the righteousness of works.
Hebu tutazame pia na matendo, haki inayotokana na matendo.
This is the sinful attempt of man
Hii ni hali ya kutenda dhambi kwa wanadamu
to establish his own righteousness
ili kufikia haki inayotokana na matendo yake,
through good works,
kupitia pengine matendo mema,
self-made worship,
yani ibada ambazo mtu mwenyewe amejitengenezea mazingira yake,
and obedience to the law.
na pia kutokana na kutii sheria.
Paul says clearly that this approach
Paulo anasema wazi kwamba mtazamo huu
actually results in unrighteousness and ungodliness.
kiuhalisia hufikisha mtu katika hali ya kutokuwa na uungu au kutokuwa na haki ya Mungu.
For the wrath of God is revealed from heaven
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imefunuliwa toka mbinguni
against all ungodliness and unrighteousness.
dhidi ya wote wasiotenda haki na wasiokwenda kwa utakatifu.
Unrighteousness of men
Kutokuwa na haki kwa wanadamu
who by their unrighteousness suppress the truth.
ambao kwa kutokuwa na haki ya Mungu wanabatilisha kweli.
That can be found in verse 18.
Hilo linapatikana katika mstari wa 18 katika Warumi sura ya kwanza.
The righteousness of works is not merely deficient.
Na haki inayotokana na matendo sio tu kwamba ni pungufu,
but it stands in opposition
lakini pia husimama kama kikwazo
to God and His righteousness.
dhidi ya Mungu na haki inayotokana na Mungu.
In God's sight, those who hold to their own righteousness
Kwa upande wa Mungu anasema kwamba wale ambao wanashikilia haki inayotokana na matendo yao
are actually unrighteous.
bila shaka hawana haki,
As it is written,
kama ilivyoandikwa
none is righteous, no, not one.
ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
Their unrighteousness brings the wrath of God upon them.
na kutokuwa na haki kwao husababisha ghadhabu ya Mungu kuwa juu yao.
The gospel that Paul preached
Injili anayoihubiri Paulo
was not some new invention.
haikuwa ni tafiti mpya,
It is to be found in the totality of the Holy Scriptures.
na ni mambo ambayo yanahusu mtu kujikita katika maandiko matakatifu tu.
Notice that Paul calls his message
Ndio maana Paulo anaita ama analiita ujumbe wake
the gospel of God.
ya kwamba ni injili ya Mungu.
This message did not originate in man.
Ujumbe huu haukutokana na wanadamu,
And we can see that all three members of the Trinity
na tunasema katika kumbukumbu au msimamo wa Utatu Mtakatifu,
are involved in this gospel.
na watatu watakatifu wote, kama ni ule Utatu Mtakatifu, washirika wale Utatu Mtakatifu wote wanahusika katika injili.
In chapter 1, verse 1,
Katika sura ya kwanza mstari wa kwanza
Paul tells us that's concerning, pardon me, tells us it is the gospel of God.
Paulo anatuambia kwa habari ya injili ya Mungu.
In verse 3, concerning his Son.
Mstari wa 3 anazungumza kuhusu mwanae,
And in verse 4, according to the Spirit of holiness.
na mstari wa 4 anazungumzia Roho wa Utakatifu,
The Trinity.
Utatu Mtakatifu.
This gospel carries God's authority
Injili hii inabeba mamlaka ya Mungu
and manifests God's power.
na udhihirisha nguvu za Mungu.
It is a command, not merely a suggestion.
Ni amri wala sio ombi.
Not only that, but the gospel was promised beforehand
Lakini sio hivyo tu, ni kwamba injili iliweza kuahidiwa hata kabla ya wakati huo kweli,
through his prophets in the Holy Scriptures.
kupitia manabii pamoja na maandiko matakatifu.
And it is very important to see the continuity
Na ni muhimu sana kuona mwendelezo
between the Old Testament and the New Testament.
kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
The Old Testament is the foundation for the New Testament.
Ni kwamba Agano la Kale ni msingi kwa ajili ya Agano Jipya,
And the New Testament grows out of the promises of the Old Testament.
na Agano Jipya lina msingi katika ahadi zilizofanywa katika Agano la Kale.
Jesus often cited the Old Testament
Mara nyingi sana Kristo Yesu alinukuu maandiko ya Agano la Kale
using it as the validation for his ministry.
na alitumia nukuu hizo kama msingi wa kuthibitisha huduma yake.
I will not read this, but I'll give you references. Luke 4.
Sitasoma, lakini nitakupa mistari hizi. Luka sura ya 4.
Jesus cited the proof that he was the Messiah in Luke 7.
Na Yesu akathibitisha kwamba yeye mwenyewe ndiye Masihi katika Luka sura ya 7.
And Jesus cited himself as the final authority
Yesu alijionyesha kama mwenye mamlaka kuu kupita mamlaka yote
in answering those who opposed him.
kwa kuwajibu wale waliompinga.
And that can be found in Matthew chapter 22.
Na hiyo ni Mathayo 22.
And finally, Jesus challenged the Pharisees
Na hatimaye Yesu Kristo akawapa changamoto Mafarisayo Na akiwaambia kwamba Musa aliandika habari zake yeye.
That can be found in John chapter 5, verse 46.
Yohana sura ya 5 mstari wa 46.
In Luke chapter 24,
Katika Luka sura ya 24,
two times Jesus takes the apostles
mara mbili Kristo aliongea kwa habari ya mitume
through the Old Testament,
kupitia Agano la Kale,
both on the road to Emmaus
pale barabarani kuelekea Emmaus
and later in the upper room.
na baadaye katika chumba cha juu.
The apostles followed this same pattern,
Na mitume walifuata mfumo huo huo.
regularly referring to the Old Testament
Kila mara katika mahubiri yao walinukuu maandiko ya Agano la Kale,
as they wrote the New Testament.
na walifanya hivyo huku wakiandika Agano Jipya.
This means that the Old Testament
Maana yake ni nini? Agano la Kale
is still authoritative today
bado ina mamlaka kamili hata leo,
and should not be diminished or ignored.
na haiwezi kudharauliwa wala kupuuzwa.
Paul does not write this because he is a Jew
Paulo hakuandika hayo kwa sababu ni Myahudi
and loyal to the Old Testament.
na kwamba alijitisha chini ya Agano la Kale,
The gospel really is promised in the Old Testament.
lakini ni kwamba Injili iliahidiwa katika Agano la Kale,
All of its major features are contained there.
na mambo mengi yanayotokea katika Agano Jipya yana msingi katika Agano la Kale.
We will learn more about this
Tutajifunza zaidi kuhusu hayo
when we study chapter 4.
tutakapofikia sura ya 4.
The believers in Rome
Waumini waliokuwepo pale Rumi
were familiar with this truth,
walikuwa wanafahamu kweli hizi za msingi,
since the Old Testament was their Bible as well.
maana walikuwa na Agano la Kale.
Remember that the New Testament was still being written at this time.
Na kumbuke kipindi hicho kulikuwa na Agano la Kale tu, Agano Jipya lilikuwa bado halijaandikwa.
So it was the Old Testaments that Christians read
Na katika Agano la Kale basi lilikuwa njia ya kuongoza Kristo,
when they worshiped, when they preached, and when they studied.
wakiabudu, wakihubiri na pia vile vile wanapojifunza neno.
The central issue in Paul's understanding of the gospel
Jambo dogo sana la kuelewa katika ufafanuzi wa Paulo katika Injili
is that the gospel is Christ.
ya kwamba Injili inahubiriwa
That's in verses 3 and 4 of chapter 1.
katika mstari wa 3 na wa 4 sura ya kwanza.
The gospel is focused upon Jesus Christ,
Na Injili inamhusu Yesu Kristo,
the Son of God who became flesh
mwana wa Mungu aliyefanyika mwili
as the descendant of David
kama uzao wa Daudi,
and lived among us in history.
aliyeishi katikati yetu katika historia.
Paul gives us a clear statement of the two natures
Paulo anatudhihirishia asili, aina mbili ya asili
combined in the one person of Christ.
ambayo yaliunganika katika mtu mmoja, Kristo.
His human nature is shown in that he is
Asili yake ya kibinadamu inaonyesha
descended from David according to the flesh.
kwamba yeye ni uzao wa Daudi katika mwili.
That was in verse 3.
Hilo ni katika mstari wa 3.
And his other nature, his divine nature, is declared by the Holy Spirit,
Asili yake ya pili ni asili ya kiungu iliyotangazwa na Roho Mtakatifu
raising him from the dead.
kwa kumfufua katika wafu.
That can be found in Colossians chapter 2, verse 9.
Inapatikana katika Kolosai sura ya 2 mstari wa 9.
But this section speaks even more clearly
Lakini kipande hiki tunachopitia kinazungumzia kinagobaga zaidi
of the two conditions of the Son of God.
Angalieni peji namba 11,
kuhusu masharti au mambo mawili ambayo mwana wa Mungu anategemea.
Peji namba 11.
His state of humiliation
Ni kwamba ile hali yake ya kudharauliwa
when he took our flesh upon himself,
alipochukua utu wetu katika maisha yake.
can be found in 2 Corinthians verses 8 and 9.
Wakorintho wa pili sura
Or that's 2 Corinthians chapter 8, verse 9,
ya 8 mstari wa 9.
which says, though he was rich,
Tunasema kwamba ingawa alikuwa tajiri,
for your sake he became poor,
lakini kwa ajili yetu alifanyika maskini.
as to the state of exaltation in his resurrection.
Na kama katika hali yake ya kuinuliwa katika kufufuka kwake.
In verse 4,
Mstari wa 4,
it says, declared to be the Son of God in power.
alitangazwa kwa mwana wa Mungu katika nguvu.
Paul also speaks
Paulo pia anazungumza
of what Christ's resurrection demonstrates.
kile ambacho kufufuka kwa Kristo hudhihirisha.
The resurrection declares Christ's deity,
Ni kwamba kufufuka kwa Kristo hudhihirisha uungu wa Yesu,
and his resurrection declares Christ's power.
na kufufuka kwake hudhihirisha uweza wa Kristo.
Paul was called by Christ
Paulo aliitwa na Kristo
to be an apostle for the purpose
ili afanyike mtume
of taking the gospel to the Gentiles.
kwa kusudi la kupeleka injili kwa mataifa.
It's found in verses 5, 6, and 7.
Inapatikana katika mstari wa 5 hadi wa 7.
Paul is reminding these believers in Rome
Anawakumbusha wale waumini waliokuwepo kule Rumi
that his teaching carries apostolic authority,
ya kwamba mafundisho yake yana mamlaka ya kitume,
and his teaching must be accepted as coming
lazima yakubalike kama
directly from the Lord Jesus Christ.
mafundisho yanayotoka moja kwa moja kutoka kwa Bwana Yesu.
This is an important reminder,
Ni jambo la msingi sana la kutukumbusha,
since Paul will teach some things in this letter
kwa kuwa Paulo anafundisha baadhi ya mambo katika waraka huu
that are difficult to understand and accept.
ambayo ni vigumu sana kuelewa na pia kukubali.
Also, through Christ,
Pia kupitia Kristo
Paul has received grace.
Paulo alipokea neema.
Salvation is found only in the person of Jesus Christ.
Wokovu upatikana tu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
There are no other options
Hakuna njia nyingine ya kupata wokovu.
that are available for grace or salvation.
Na yangu
Amen, barikiwe. Tuko ukurasa wa 11 tunaelekea wa 12. Sawa? Wote tunakwenda pamoja. Kwa wale ambao hawana vitabu vitakuja kwenye saa 7 nafikiri tutakuwa tunawagaia wote.
All right, ready to go?
ya tupo tayari kuendelea jamani, tumezima.
Paul has received this grace
Paulo alipokea neema hii
in the same way that all other believers
vile vile kama ambavyo waumini wote
must receive it.
ni lazima waipokee neema.
And that is through faith and faith alone.
Ni hiyo ni kwa njia ya imani na imani peke yake.
Paul's ministry is to produce
Huduma ya Paulo
the obedience of faith.
hudhihirisha utii kwa imani.
Paul's emphasis from the beginning of the book of Romans
Paulo alitilia mkazo toka mwanzo wa kitabu hichi cha Warumi
to the end of the book of
Hadi mwisho wa kitabu hicho.
is that the goal of the gospel to the Gentiles,
Na mkazo wake ni lengo la Injili kwa mataifa,
that means the nations,
manake mataifa ya ulimwengu,
is to produce obedience by faith.
ni kutii kutokana na imani.
Obedience for good works
Kutii kunakotokana na matendo mema
will always be the fruit of faith
yatakuwa ni matokeo ya imani,
and follows being made right with God.
na kitakachofuata ni mtu kuwa na msimamo ulio sahihi mbele zake Mungu.
Good works does not come before being right with God.
Matendo mema ya mtu hayatangulii kule kufanywa mwenye haki.
Righteous living is important to God, especially for pastors.
Kuishi kama mwenye haki aliyehesabiwa kuwa na haki ni muhimu sana mbele za Mungu na zaidi kwetu sisi wachungaji.
But our good works do not earn our salvation.
Lakini tujue kwamba matendo yetu mema hayawezi kutufanya kuokoka.
Our good works are the result of our salvation.
Matendo mema ni matokeo yanayotokana na wokovu tulioupata.
Justification always comes before sanctification.
Kwa hivyo kuhesabiwa kuwa na haki hutangulia ile hali ya kutakaswa.
It is vitally important
Ni muhimu sana
that we teach faith and works in the proper sequence.
ya kwamba tuweze kuwafundisha watu kwa habari ya imani na matendo mema katika mfuatano unaotakiwa.
This sequence can be found in the book of Ephesians, chapter 2, 8, 9, and 10.
Na mfuatano huo hupatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 hadi 10.
There are generally three approaches
Kuna mitazamo ya aina tatu kiujumla
that are taught in the church
yanayofundishwa kanisani
of the relationship to faith, works, and salvation.
kuhusiana na imani, matendo mema na wokovu.
The first is legalism.
Jambo la kwanza ni kule kuhalalisha.
Legalism teaches that our good works justify us,
Na kule kuhalalisha haki ya matendo hufundisha kwamba matendo yetu mema hutufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu,
and that our good works sanctify us.
na kwamba mtu hutakaswa kutokana na matendo yake mema.
This is what the Pharisees believed,
Hayo ndio mambo ambayo Mafarisayo waliamini
and which Paul condemns.
na Paulo aliyashutumu na kuyapinga.
That can be found in Romans chapter 10, verse 3.
Hayo yanapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 3.
Generally, only cults teach legalism.
Na wakati mwingine au kiujumla masuala ya mahakamani ndio wanafundisha sana mambo ya kuhalalisha.
A second approach is called moralism.
Na la pili kuhusu maadili.
Moralism teaches that we are justified by faith in Christ,
Wale wanaoamini au wenye mtazamo wa uadilifu hufundisha kwamba tunahesabiwa kuwa na haki ndani ya Kristo,
but that it's in our good works
lakini kwa kufuatana na matendo yetu mema
that sanctify us and make us holy.
ambayo ndio yanayotutakasa na kutufanya kuwa watakatifu.
This is the most common view in the evangelical church.
Ndiyo kinachoaminika sana katika makanisa mengi ya Kiinjilisti.
However, moralism produces guilt.
Hata hivyo, mambo ya kufuatana na uadilifu